نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون اتقوا الله وراقبوه وأطيعوه ولا تعصوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kama ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, innahu alkitabu alakhir, hakika kuna kitabu cha mwisho kinachokuja. Wa huwa alladhi yuhaddidu almasir, kitabu ambacho ndicho kitachoelezea mafikio ya mja. Fahuwa kitabun kamil, kitabu hicho ni kitabu kilichokamilika. Wa taqrirun shamilun, na ni ripoti ambayo imekusanya kila kitu. Min wiladati linsani wa hatta wafate, tokea kuzaliwa kwa mtu mpaka kufariki kwake. Innahu kitabu al-a'mal, hakika hicho si chenginecho ni kitabu cha matendo, matendo ya mja ambayo ameyafanya duniani. Ndugu zangu Waislamu, hadha alkitab alakhir tafsilun wa bayan, kitabu hichi cha mwisho ndicho chenye ufafanuzi na ubainifu. Likulli ma amilahu linsanu min isaatin wa ihsan, kwa kila alichokifanya mwanadamu katika uovu au wema aliyoufanya. Qala ta'ala, amesema Allahu subhanahu wa ta'ala, hadha kitabuna yantiqu alaykum bilhaqq inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun, hichi ndo kitabu chetu kinachozungumza juu yenu kwa haki kabisa, yani kinachotoa maelezo kuhusiana na matendo yenu. Inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun, hakika sisi tulikuwa tukiandika vizuri yale ambayo mliokuwa mkiyatenda. Ndugu zangu Waislamu, wa nashru lkutubi wa tatayuru as-suhuf, na ile kutawanywa vitabu hivi vya watu na kurukaruka zile kurasa zake. Marhalatun asibatun, hicho ni kituo au ni wakati ambao ni mgumu sana, ni wakati mgumu sana wa watu kukabidhiwa hivyo vitabu vyao vya amal. Min marahili alqiyama, miongoni mwa zile daraja au miongoni mwa nyakati za kiyama. Kiyama kitakuwa na daraja zake na nyakati zake. Kuna wakati ambao watu watakuwa wanasubiri kuhesabiwa, watakaa miaka. Kuna wakati wa hesabu, kuna wakati wa watu kupimwa matendo yao, kupimwa amali zao na kadhalika. Lakini pia kuna wakati wa watu kukabidhiwa yale madaftari yao na vitabu vyao. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, yuhsharu nnasu yawma alqiyamati uratan hufatan, watafufuliwa na kukusanywa watu siku ya Kiyama hali ya kuwa hawana nguo, hali ya kuwa hawana viatu, kama walivyozaliwa. Faqalat Ummu Salama, akasema Bibi Ummu Salama, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, wa sawatahu yanzuru ba'duna ba'dan, itakuwaje sehemu zetu za siri itakuwaje watu si tutakuwa tunaangaliana, kila mmoja wetu anamwangalia mwingine. Faqala sallallahu alayhi wasallam, hapo akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, shughila nnas, watu watakuwa wameshughulishwa kabisa, hakuna mtu anayemshughulikia mwenziwe. Faqala qultu, akasema Bibi Ummi Salama, ma shaghalahum, ni kitu gani kilichowashughulisha? Qala Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, nashru suhuf, ni ile kutawanywa kwa hizi kurasa za a'mal.
Fiha mathaqilu dharr, ndani yake kuna uzito wa hata ile dharra, yani chembe ndogo tu. Wa mathaqilu lkhardal, na kuna uzito wa amali ambazo zina uzito wa khardal, yani zile chembe za vumbi ambazo zinazorukaruka. Ndani yake pia kutakuwa na uzito wa matendo hayo, yani matendo hata madogo atakuwa mtu ameandikiwa. Waman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah, yule ambaye atakayefanya amali ya kheri kwa uzito wa dharra, basi atakuja kuiona, na yule ambaye aliyefanya amali ya shari ambayo ina uzito wa hiyo dharra, basi atakuja kuiona. Nasalullah as-salama wal afiya. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, amma fi thalathati mawatin, ama katika maeneo matatu, fala yadhkuru ahadun ahada, hatomkumbuka mtu kumkumbuka mtu mwingine yoyote yule, hakuna mtu atayemkumbuka mwingine. Wa dhakara minha, na akataja miongoni mwa maeneo hayo, wa inda alkitab, na ule wakati wa mtu kupewa kitabu chake. Hina yuqal, pale pataposemwa, ha umqra'u kitabia, mtu wa kheri, mtu mwema atasema, jamani, njooni someni kitabu changu hichi. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, hakika mimi nimeyakinisha hasa ya kwamba nitakuja kuipata hii hesabu yangu ya matendo mema ambayo nimeyafanya. Hatta ya'lama aina yaqa'u kitabuhu, mpaka atajua wapi kitapofikia kitabu chake. Ndugu zangu Waislamu, wa kitabu a'malik, na kitabu cha matendo yako, huwa alladhi yuqarriru ma'alak, ndicho ambacho kitachothibitisha yale mafikio yako. Kitabu chako cha matendo yako ya hapa duniani ndiyo kitachothibitisha mafikio yako. Wa yuhaddidu mustaqbalaka alhaqiqi, na ndicho ambacho kitachoweka mpaka wa mustakbali wako wa uhakika kabisa. Imma ila aljannati wa imma ila an-nar, ima ni mja wa kuelekea peponi au ni mja wa kuelekea motoni. Naudhu billahi min dhalik. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira, ama yule ambaye atakayepewa kitabu kwa mkono wake wa kulia, basi huyo atahesabiwa hesabu nyepesi. Wayanqalibu ila ahlihi masrura, na atageuka kuelekea kwa watu wake hali ya kuwa amefurahishwa na furaha sana. Allah tujalie katika hao. Wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi, na ama yule ambaye atakayepewa kitabu chake nyuma ya mgongo wake, fasawfa yad'u thubura, huyo ndiye ambaye atakayeita maangamizi, yani ataona bora afe yeye. Wayasla sa'iran, na ataingia katika moto wenye kuwaka sana, wenye mwako mkubwa kabisa. Ndugu zangu Waislamu, kitabu al-a'mali yutwa inda al-maut, kitabu hichi cha matendo ya kila mmoja wetu kinafungwa wakati mtu anapofariki. Ukifariki tu basi na kitabu chako tayari kimeshafungwa. Wayunsharu inda alhisab, na kitakuja kutawanywa na kupewa kukabidhiwa wakati ule wa hisab. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha as-suhufu nushrat, na ninaapa pale ambapo kurasa zitapotawanywa na kusambazwa kupewa wenyewe. Wakati huo si wakati wa mchezo, ni wakati ambao Mwenyezi Mungu ameapa kabisa. Wa min adli llahi ta'ala, na katika uadilifu wa Mwenyezi Mungu azza wa jalla, an ja'ala lana kitaban, ni ile kujalia kwamba kila mmoja wetu atakuwa ana kitabu chake hicho. Wa wakkala bina malakaini yaktubani alhasanati wassayiat, na akatukabidhi sisi kila mmoja wetu ana malaika wawili kuliani na kushotoni ambao wanaandika mema na mabaya anayoyafanya. Fa idha jaa alajal, sasa unapokuja wakati wa kifo, tuyat as-sahifa faju'ilat fi unuqi kulli ahadin minna, hapo ndipo kurasa ule na daftari lile linapokunjwa na mtu kufungwa katika shingo yake. Kitabu chake kila mmoja atakuwa nacho katika shingo yake, hakikubanduki hicho. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, na kila mwanadamu tutamfunganishia kitabu chake katika shingo yake. Wanukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura, na tutamtolea yeye siku ya Kiyama kitabu ambacho atachokikutia tayari kimeshasambazwa na imeshakabidhiwa. Iqra kitabak, mtu ataambiwa haya sasa soma kitabu chako. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba, imetosheleza kwa nafsi yako leo kuwa hicho kitabu chako ndo chenye kukuhesabu wewe mwenyewe. Matendo yako ndiyo ambayo yatayotoa hesabu. Kama ni matendo mazuri basi ni hesabu nzuri, kama ni matendo mabaya basi hesabu itakuwa ni nzito. Naudhu billahi min dhalik. Ndugu zangu Waislamu, wayakhudhu almu'minu kitabahu biyaminihi, mu'min wa kweli na muislamu wa kweli atapokea kitabu chake kwa mkono wake wa kulia. Fayafrahu farahan shadidan, atafurahi furaha iliyoje, furaha kubwa mno. Atasema ha umqra'u kitabia, jamani someni kitabu changu, mnaona matokeo, mlikuwa mnaniona kule najitahidi, basi haya ndiyo matokeo yangu. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabia. Ama yule ambaye atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, basi huyo atasema laiti mimi nisingelipewa hasa hichi kitabu changu. Yani itakuwa ni majuto, hatamani hata kuyaangalia, wakati ni matendo yake mwenyewe aliyoyafanya, lakini atakuwa hatamani hata kuyaangalia na kuyasoma. Wajaa fi lhadith, na imekuja katika hadith ya kwamba yudna almu'minu yawma alqiyama min rabbihi azza wa jalla, atakurubishwa mja mu'min siku ya Kiyama atakurubishwa kwa Mola wake, atakuwa yuko karibu naye. Hatta yadaa alayhi kanafahu, mpaka Mwenyezi Mungu ataweka stara yake kwake yeye mja yule. Fayuqarriruhu bidhunubihi, atamthibitishia madhambi yake yote mja wake mu'min. Ulifanya hili, ukaniasi hivi, ukanifanya hivi, baina ya mja na Mola wake hakuna anayejua hapo. Fayaqulu hal ta'rif, Mwenyezi Mungu atamwambia mja wake mu'min, je, unafahamu haya? Unayakubali? Fayaqulu ay rabbi a'rif, atasema e Mola wangu ndiyo ninayakubali haya ya Rabbi. Qala, atasema fa inni qad satartuha alayka fi dunya, kwani hakika yangu mimi nimeyasitiri haya wakati ulipoyafanya huko duniani, sija kufedhehesha. Wa inni aghfiruha laka alyawm, na hakika yangu mimi leo ninayasamehe, kwa kuwa nimekustiri huko na umeleta msamaha, basi leo nakusamehe haya madhambi yako. Fayuta sahifata hasanatihi, hapo ndipo atakapopewa ule ukurasa na daftari lile la mema yake, na kufurahi na kuambia watu na kadhalika. Wa amma alkuffar walmunafiqun, ama wasiokuwa Waislamu na wale ambao ni wanafiki, kwa maana wanajidai kwamba ni Waislamu lakini si Waislamu kweli. Fayunada bihim ala ruusi alkhalaiq, hao watanadiwa mbele za watu wote. Haulai alladhina kadhabu ala Allah, hawa ndiyo waliomkadhibisha Mwenyezi Mungu, ndiyo waliosema uongo dhidi ya Mwenyezi Mungu. Hawa mafikio yao yatakuwa ni motoni. Wayaqifu almujrimuna ala kitabi a'malihim, na watasimama waovu katika kitabu cha matendo yao. Waqad ittalau ala ma fiha min tasjilin kamilin, na wataangalia yale yaliyomo yote katika usajili uliokamilika kabisa wa yale maovu waliyoyafanya. Wa hinaidhin yad'una ala anfusihim bilwail, wakati huo basi watajiombea wao wenyewe maangamizi, kwa sababu wanaona kwamba hakuna njia tena ya kukimbia. Waudia alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, na kitawekwa kitabu cha mtu, basi utawaona wale waovu wanayaogopa yale ambayo yamo ndani yake. Wayaqulun, na watasema Ya wailatana ma li hadha alkitab, e ole wetu sisi, kitabu hichi kina nini leo? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakiachi dogo wala kubwa isipokuwa kimekidhibiti. Kila kitu kimedhibitiwa, hakuna dogo wala hakuna kubwa. Na ndiyo maana tunaambiwa tuogope moto, ittaqun nara walau bishiqqi tamra, uogopeni moto hata kwa nusu tu ya tende, nusu ile ya kokwa ya tende, uogope moto. Kwa maana usidharau kufanya uovu hata kama ni mdogo, lakini pia usidharau kufanya wema hata kama ni mdogo. La tahqiranna min alma'rufi shay'an, usidharau katika wema chochote. Walau an talqa akhaka biwajhin taliq, hata kama ile kukutana tu na ndugu yako kwa uso wa bashasha, uso mkunjufu, basi ile ni katika wema, usidharau. Vyote hivyo vitakuwemo katika kitabu. Anasema Al-Fudail ibn Iyad, ya wailatah, e ole wake ulioje, dhijju ila Allahi min as-saghair qabla al-kabair, yani mlilieni Mwenyezi Mungu, mpigieni mayowe Mwenyezi Mungu kwa kutubia kutokana na yale madhambi madogo kabla hamjafanya madhambi makubwa. Mlilieni Mwenyezi Mungu akufutieni haya madhambi madogo na muyaache kabisa. Ndugu zangu Waislamu, tumuombe Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atujalie tuwe ni katika wale ambao watasajili katika madaftari yao mema na watafuta yale maovu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni tena kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kama ambavyo napaswa mimi kuihusia nafsi yangu katika hilo. Ndugu zangu Waislamu, al-ayyamu sahaifu al-a'mal, masiku haya tunayokwenda nayo ndiyo kurasa zile za matendo ambayo tutayopewa huko yaum al-qiyama. Kwa hiyo zile kurasa zitajaa haya matendo ambayo tunayafanya katika hizi siku zinazokatika na miaka hii inayokatika. Kwa hiyo fasattiru fiha ahsana al-af'al, kwa hiyo andikeni katika hayo madaftari matendo yaliokuwa ni mema, na mjiepushe sana kuandika matendo yaliyokuwa ni mabaya, kwa sababu yatakuja kuwa ni mzigo mzito yaum alqiyama, na sisi wenyewe yatakuja kutuchukiza hata kuyakamata matendo hayo. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, yani na kila kitu walichokifanya basi kimo katika vitabu, kimehifadhiwa, na kila dogo na kubwa basi limeandikwa jambo hilo. Kwa hiyo tujichunge, tusifurahie tu miaka inakwenda, tunaingia happy new year, mwaka mpya, ilhali kwamba pengine na ndivyo ilivyo kwamba hata si mwaka wetu sisi Waislamu, ni mwaka wa Kikristo. Sasa imekuhusu nini Muislamu kusherehekea mwaka mpya huo? Taban haija kuhusu, na si sikukuu yako. Na hata tujalie ni mwaka wako wa Kiislamu, kwa nini ufurahi kwa kuingia mwaka mpya wakati pengine hujajitayarisha vizuri kukutana na Mola wako? Hivi sasa hivi ukiambiwa kwamba je, uko tayari malakul mauti aje aichukue roho yako, utasemaje? Subiri bado kidogo, kuna baadhi ya sasa hiyo inaonesha kwamba kumbe hatujawa tayari kukutana na Mola. Kwa nini tufurahi miaka ikienda, wakati kila miaka ikienda inatukaribisha sisi na inatusogeza katika vifo vyetu? Inna lanafrahu bil ayami naqta'uha wa kullu yawmin madha yudni min al ajali, hakika yetu sisi huwa tunafurahi kwa zile siku kadri zinavyokwenda, lakini kila siku Ikienda basi inatukaribisha hatua katika makaburi yetu. Kwa hiyo fa'mal linafsika qabla almauti muhtasiban fa innama arribhu walkhusranu fil amali, basi fanya amali njema kwa ajili ya nafsi yako huku unataraji radhi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kwani hakika faida na hasara zipo katika matendo ambayo tunayoyafanya. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidi katika kufanya yaliyokuwa ni mema na kujiepusha kufanya maovu, yakiwemo kujifananisha na wasiokuwa Waislamu au kujifananisha na watu waovu katika kusherehekea sikukuu ambazo si zetu sisi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yeyote atakayejifananisha na watu basi atakuwa ni miongoni mwa hao. Kwa hiyo tujifananishe na watu wema ili tuwe miongoni mwa watu wema, na tusijifananishe na watu waovu ili tusiwe miongoni mwao. Birahmatika ya arhamar rahimin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafai ar-rashidin al-a'immati al-mahdiyyin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri as-sahabati ajma'in wa anna ma'ahum birahmatika ya arhamar rahimin. اللهم يمن كتابنا، اللهم يمن كتابنا، ويسر حسابنا، وثبت على الصراط أقدامنا يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم فرج هم المهمومين، اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح اللهم وولاة أمورنا وولاة أمور المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح ولاتنا وولاة أمور المسلمين، خصوصا منهم رئيس Zinjibar دكتور حسين علي mwinyi. اللهم وفقه للعدل، اللهم جنبه الجور والظلم والفسوق والعصيان. اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء والزنا والزلازل والمحن والقحط والطعن والطاعون والفتن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.